Omari, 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 usiondoke, usiondoke Omari.
السلام عليك يا رسول الله.
Hey, Omari,
Ah, Happy.
upo?
Nipo wapi tena jua kali hili rafiki yangu?
Naelekea hapo nyumbani.
Ah, wewe naye kwa mizunguko.
Kawaida. Naona umetulia mwenyewe.
Kuna mizunguko mingi. Eh, tupo tunaangalia vitu kwenye mtandao hapa. Ah, usikae chini bwana, usikae chini.
Ah, tena unapita tu.
Ah, bwana, karibu kae kwenye kiti.
Asante.
Unajua hizi nguo zako ni za thamani sana hizi. Au tambui swala hili.
Una masiala eh. Omari, natamani kweli kuingia kwenye familia yenu.
Naam. Tatizo.
Hao niwe mlisi wa nyumba yenu. Ila tatizo moja tu, dini yenu.
Kama vipi?
Muonekano wako na dini yenu vitu viwili tofauti.
Sasa Happy, unajua unatakiwa utofautishe dini na watu.
Lakini mbona najionea vingi na nasikia mengi kuhusu dini yenu.
Umeelewa? Kama vipi?
Unamjua Alama pale?
Ah, Lama huyu mtoto wa mzee Buna.
Ndio huyo huyo. Yule alioa juzi tu hapa. Ila hata wiki 2 hazijapita kamwacha mke wake.
Imeletwa dini, lengo na dhumuni ni sisi tuifuate dini. Sio, unanielewa ninachokiongea hapo?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo dini inataka tuwe wanyenyekevu, dini inataka tuwe wenye huruma, dini inataka tuwe wenye upendo, dini inataka tuwe wenye heshima na tupende majirani pia. Umeelewa? Ila tu kuna watu ambao baadhi yao hawataki kuifuata dini. Kwa hiyo dini haiko hivyo.
Kuna mengi najionea kuhusu dini yenu.
Kama
Hasa huu mwezi RAMADHANI wanaita ndoa ya uji. Usicheke. Utakuta mtu anaolewa ikishaisha tu RAMADHANI anaachwa.
Ah, ni kweli lakini dini haiko hivyo eti. Eh? Na ndio maana unajua, si unajua kama kuna manabii wengi wa uongo sasa hivi?
Ni kweli.
Unafahamu swala hilo? Kwa hiyo dini haiko hivyo. Umeelewa? Na ndio maana mimi unaona hapa nimetulia. Lengo na dhumuni nataka mwanamke ambaye yuko sahihi na ambaye atakuwa anaipenda dini na atakuwa mnyenyekevu katika dini pia.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi labda nikitaka kubadilisha dini nikiingia kwenye dini yenu utanioa?
Naam. Ndio.
Kweli?
Ni kweli.
Mimi nipo tayari kusilimu kwa ajili yako, lakini hili kitu kimoja, hautaninyanyasa wala kunitesa na wala labda ndo unanioa tena sijui mwezi mmoja umepita unakuja unaniacha. Mfano watu wanapewa ujauzito wanatelekezwa, mtu anamuoa, mwisho wa siku anamuacha, anamuoa, anakimchoka tu anamwacha, anaenda kwa mwingine. Ni hapo tu itanishinda.
Kikweli Happy, mimi siko kama hao. Na ninakuahidi, ninapokuwa ninaahidi mimi, unajua ninapokuwa ninaahidi hata Mwenyezi Mungu pia anaona. Kwa hiyo sitokutenda wala sitokukuoa afu nikakuacha, hapana. Siweza kufanya hivyo.
Sawa.
Sio unanielewa ninachokiongea?
Nakuelewa.
Madini imeletwa lengo na madhumuni tuifuate yenyewe. Tuwe na muongozo wetu sisi ni dini. Kwa hiyo ina maana mtu ambaye hafati dini, huyo ni yeye mwenyewe matakwa yake. Ndio maana kuna moto na pepo. Kumcha Mwenyezi Mungu na kusikiliza kipi kinachotakiwa na kuachana na masuala hayo ya ajabu ajabu, kwa sababu unajua Happy, hata masuala unaongelea ya kusema kuachana achana haya Mungu hapendi. Yaani inapokuwa inatolewa taraka, Mwenyezi Mungu anasononeka na anasikitika sana na anakasirisha sana, anasikitika sana kwa kitendo kama hicho. Umeelewa? Na inasemekana kwamba inapokuwa imetolewa taraka pale, ardhi na mbingu vinakuwa vinafanyaje?
Vinasononeka. Umeelewa? Au vinakasirika na kile kitu. Kwa hiyo masuala ya kuachana Mwenyezi Mungu hayapendi na hayataki hata kuyasikia.
Omari, unanishawishi niwe mke wako, lakini usihofu kuhusu wazazi wangu.
Naam.
Najua watakataa kuhusu hili. Si unajua dini yangu mimi na dini yako wewe tofauti.
Alafu Happy, achana na masuala ya wazazi kwa sasa hivi. Umeshakuwa mtu mzima, unatakiwa na maamuzi yako wewe mwenyewe binafsi. Umenielewa?
Mimi basi najali wazazi.
Unatakiwa hivyo.
Wala sifikiri kuhusu hilo.
Sawa. Ninachokuomba kitu kimoja, naomba uniachie muda kidogo nikamtafutie walii, shahidi na shehe, mradi aje kulimaliza swala hili. Maana tunaambiwa katika vitu vitatu havitakiwi vicheleweshwe. Kitu cha kwanza ni mtu akitaka kusilimu anatakiwa asilimishwe kwa haraka. Akitaka kuozeshwa au kuolewa anatakiwa aolewe kwa haraka. Na kitu cha tatu, mtu akifariki anatakiwa azikwe kwa haraka pia. Kwa hiyo hili jambo si la kuchelewesha. Kwa hiyo naomba uniachie mimi swala hili. Umeelewa?
Sawa.
Dada, yaani nashangaa sana.
Kitu gani kinachokushangaza?
Yaani Bwana Omar kutuacha sisi Waislamu wenzie kwenda kumuoa Happy. Unajua nashangaza sana.
Hapo hapo kwanza. Yule si Happy tena. Sasa anaitwa Bi Mariam.
Sasa sisi ambao tunaojistiri na tunayojua dini tutolewa na kina nani?
Cha kwanza, Bwana Omar kamtoa ndugu yetu kutoka upande waliotoka kumletea upande wetu. Hilo jambo la heri. La pili, asingemleta hapa kwetu tu na kumdhalilisha na kumwacha tu aranderande kama mtu ambaye haeleweki. Si umenielewa hapo? Alafu cha tatu, kamstiri. Na kama ingelikuwa wewe wa kukupa stara, basi angekustiri pia. Lakini kamtafuta ambaye anaendana naye, Mwenyezi Mungu kamjalia. Riziki ilikuwa kwa Bi Mariam, na sisi tuisubiri ya kwetu itatujalia. Sijui umenielewa hapo? Basi aondoe hizo fikira potofu na kuwa na imani na Mungu, ipo riziki yako itakuja, ipo siku tu.
السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام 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 عليك يا نبي الله.
Mke wangu. Unajua leo ni Ijumaa na vile vile ni siku nzuri sana leo katika dini yetu. Kwa hiyo natakiwa tufanye mambo yetu haraka haraka alafu kisha tuwe msikitini. Kwanza napenda kukuambia kwamba mke wangu wewe ni mzuri sana.
Umeanza?
Ni kawaida yangu hiyo, na kumsifia mtu sio vibaya. Na unaposifiwa natakiwa ufurahi bwana.
Asante mume wangu.
Wewe ni mzuri sana, ni mrembo pia. Na ninachokipenda zaidi kwako ni mwanamke ambaye una stara. Yaani umekuwa ni mfano wa jamii nzima hapa, kote hapa. Wewe umekuwa ni mfano na kigezo. Yaani na kila mtu anataka kuwa kama wewe, ila tu ajue pa kuanzia ni wapi. Yaani siwezi kuongea uongo, nimebarikiwa kupata mke mwema, nimebarikiwa kupata mke mzuri, nimebarikiwa kupata mke ambaye anaendana na maadili ambayo nilikuwa nahitaji mwenyewe. Lakini ulikuwa ndani ya ndoto zangu.
Asante mume wangu kwa kunisifia.
Happy.
Mume wangu, usiniite Happy. Naitwa Mariam. Ni mwanamke ambaye nilibarikiwa kuliko wanawake wote duniani.
Naam, naam, mashallah. Nafurahi sana kusikia maneno yako hayo, adimu na azimu pia. Ni kweli Mariam ni jina zuri sana. Na katika majina mazuri mimi mwenyewe binafsi yangu nalipenda sana Mariam. Na isitoshe katika majina ambayo watu ambao walikuwa wanaonekana ni wanawake bora duniani, Mariam yupo, ambaye Mariam alimzaa nabii. Nafikiri mwenyewe unafahamu. Kwa hiyo Mariam, majina wanawake bora duniani wanawake wanne. Kuna Mariam, huyo namba moja. Namba mbili kuna Bi Hadija ambaye ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namba tatu ni Bi Asia ambaye alikuwa mke wa Firaun. Namba nne ni Bi Fatma ambaye ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jina la Mariam na lenyewe lipo katika hii nne bora. Umeelewa mke wangu? Kwa hiyo hao wanawake bora wanne na hata Mariam pia yupo. Kwa hiyo jina lako ni zuri sana, na ninakuomba mke wangu, chonde chonde, naomba ufate kama jinsi jina hili linavyotaka.
Nakuahidi nitalitunza penzi letu na nitakupenda milele mume wangu. Ngoja nikuondoe hofu mume wangu. Nimeamua kuingia kwenye dini yako na sitabadilika na sitarudi nyuma. Nitakuwa hivi hivi na nitajistiri mwanzo mwisho. Ondoa hofu mume wangu.
Kwa maana watu wanabadilika bwana. Inawezekana leo ukawa hivi afu kesho ukarudi ulipotoka ukashangaza umma na jamii pia.
Na sitarudi nyuma. Nitakuwa hivi hivi.
Sasa cha kufanya hapa, hebu ingiza vyombo afu tuende msikitini.
Sawa mume wangu.
Wenyewe nakwambia bibi mbele bwana nyuma.
Salamu dada.
Salamu, vipi hali? Safi, heri kabisa.
Heri.
Niambie, maana sio kukutana njiani. Tatizo nini haswa? Kwani kwetu hukujui?
Hamna.
Lete habari.
Maana nilichokiona leo dada yangu, ndani ya macho yangu siamini kabisa.
Ehe, niambie kitu gani hasa kilichokustaajabisha mpaka kusimamishana njiani?
Siamini macho yangu.
Kwa nini? Tuambizane tupate kujua wote.
Maana nimeenda msikitini Ijumaa.
Ndio.
Nimeenda kuswali. Namkuta Bwana Omar na mkewe Happy wanatoka masjid kuswali.
Sasa kinachokushangaza nini leo?
Basi kuamini kama anaweza akabadilisha dini akawa Muislamu afu akawa bora kuliko hata sisi ambao wenye dini zetu.
Lakini nilikwambia
Umeniambia
mtu akishasogezwa upande wetu lazima atakuwa vile zaidi ya tulivyo sisi. Sasa matokeo yake umeyaona.
Nimeona kwa macho yangu.
Tukajiongezea Kajiongezea nafasi kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kashasogeza mtu mwingine katika upande wetu. Kwa hiyo cha kumfanya sio kuiga, bali tutende yale mema kumzidi yule aliyokuja upande wetu. Hakuna cha kustaajabisha hapo. Tuombe Mungu, tuseme alhamdulillah, kwa sababu yeye katuonyesha kitu ambacho tulipaswa kuonyesha toka kipindi hicho, tumekuja kukiona sasa hivi. Kwa hiyo cha kufanya tumpe sapoti ndugu yetu, hakuna cha kushangaza hapo.
Haina shida, tuseme inshallah.
Inshallah, ila nilikwambia Mungu tu mmoja ni mkamilifu, na yeye anaweza kututoa sehemu hii na kuleta sehemu nyingine. Kila kitu ni kimoja, sisi ni wamoja, haijalishi huyu katoka upande huu kaja upande wetu. Vipi? Basi njoo pumzike hapa, nakuletea maji. Njoo pumzike hapa. Pumzika. Walisema sana. Ngoja nikuletee maji mume wangu.
Ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahu Allah Allah.
Mume wangu. Mume wangu, amka unywe maji. Mume wangu. Mume wangu.
Nisamehe.
Mume wangu.
Ilahi, nikubali, nisamehe,
Mume wangu.
Njema hali mwisho niwe na rasuli.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. في حماك ربي غايتي رضاك، والقلب في يقين يحيا على هداك. ذو الجلال في علاه ما لنا سواه هو.
Ndugu wa Omari, nasikitika kukupa taarifa mgonjwa ametutoka. Na yote hayo kutokana na mmemchelewesha kwenye huduma. Kwa hiyo jiandae kuchukua mwili wa marehemu.
ليس الغريب غريب الشام واليمن.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Salamu alaikum. Ndo mie.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, yani kila kilichokuwa hai kitakufa.
Hodi. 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 Hodi humu ndani.
Karibu mama.
Sasa kukuita muda wote huo ina maana hausikii au dharau?
Hapana mama, karibu.
Kukaa kaa ndani tu kama vile utumbo kitu gani? Ha?
Karibu ndani.
Nani ana shida ya kuingia humu ndani kwako? Leo mimi sitaki kuingia ndani wala kukaa. Kilichonileta hapa ni kukuondoa wewe na kwenda nyumbani.
Mama, karibu ndani.
Sawa? Huyo mpumbavu wako mwenyewe kashakufa. Unachosubiri kitu gani hapa?
Mama, maneno gani hayo?
Ha? Mbona mjinga sana wewe mtoto?
Mama, kumbuka nipo Eda.
Eda.
Siwezi kuondoka na yeye.
Eti Eda. Eda kitu gani? Na mimi hii ndio sikuwa radhi na ndio maana hata mwaka haujaisha huyo mumeo kashakufa. Mimi nimefurahishwa sana na hili jambo kama mamako.
Mama, maneno gani hayo?
Ndiyo, nimefurahi. Naomba utoke tuondoke nyumbani. Au nafikiri labda huyo ndo atafufuka tena eh? Eh? Toka nje tuondoke.
Mama, mbona maneno makali mama?
Sio maneno makali. Naomba utoke tuondoke nyumbani. Hakuna kinachokuweka hapa tena.
Mama, siwezi, nipo Eda.
Mama huwezi. Kwa hiyo ndo utakapo utaolewa na hii nyumba peke yake? Ha? Huyo mpumbavu wako sikashakufa. Tuondoke nyumbani.
Hapana mamangu, siwezi.
Kwanza huyo mwenye nyumba yako yuko wapi? Namtaka yuko wapi? Hodi.
Karibu.
Wewe bibi, shikamoo.
Marahaba.
Wewe ndo mwenye nyumba eh?
Eh,
Na yule ni mpangaji wako mjane, si ndio?
mpangaji wangu eh.
Sasa bibi, mimi ninachoomba, naomba unifukuzie yule mjane yule. Mfukuze hapa kwako.
Huyo siwezi kumfukuza kabisa.
Huwezi kumfukuza kwa nini?
Tena ni mjane, tena ni mjane, alafu nakaa naye kama mtoto wangu niliyemzaa, kama mtoto wangu niliyemzaa, na ananiheshimu kama mama yake. Kwa kweli, kwa hilo utanisamehe, siwezi kumfukuza kabisa kwa hilo.
Kwa hiyo huwezi bibi, si ndio?
Naomba unisamehe kabisa, haliwezekani.
Ah, basi bibi, basi inatosha, si huwezi? Eh. Nitamfukuza mwenyewe leo. Haya, fanya tuondoke nyumbani. Fanya haraka tuondoke nyumbani.
Mama, siwezi, kumbuka nipo Eda.
Huwezi kuondoka nyumbani? Ha? Huwezi kuondoka nyumbani kwa hiyo, si ndio? Kwa hiyo jeuri, si ndio?
Sawa.
Nakwambia hivi, kuanzia leo labda mimi nisiwe mama yako. Baki na utafia humu ndani, watakukuta umeoza humu ndani. Kaa hivyo hivyo kama vile utumbo humu ndani. Nakwambia je, utaoza humu ndani wewe, watakuta maiti wewe. Utaenda kuzikwa kama mpumbavu mwenzio aliozikwa huko. Mbavu kweli wewe. Kaa humo humo. Ufie humo na siji.
Samahani kwa kukusumbua kwanza. Mimi naitwa Kaburini na msikitini tulitangaziwa kwamba kuna binti Ni mjane yupo. Sasa ndio nikaona bora nije niongea kwangu. Mariam, kiukweli mimi nakupenda. Na vile vile kukupenda kwangu mimi si kukupenda tu kwa sababu nakupenda. Kwa kukupenda kwangu mimi ilimradi nifanye stara vile vile ya dini yetu. Maana dini yetu inasema hebu wastirini wajane ili wasikumbuke walipotoka, wakumbuke nyinyi na vile vile wasiwe na mawazo mengi. Sasa kama dini inanishawishi niwe hivi, kwa nini sijitoe kwa wewe?
Hapana, bado mapema sana. Na isitoshe nimetoka heda jana.
Kwani bado mapema kuna tatizo gani ambalo umekuja kuligundua kipindi ulivyokuwa ndani? Ni mjamzito?
Hapana, namkumbuka mume wangu, nina maumivu.
Ni kweli Mariam, lakini maumivu yanahitajika kupatikana busara pia za mtu mwingine, ili mradi akafanyie katika mifumo ya maumivu. Mariam, hata Mwenyezi Mungu hapendi wewe unapokuwa peke yako na kukumbuka tatizo kila wakati. Ndio maana nikaona ni kwa nini tusikutane na wewe, nisiongee nawe kuhusu hili. Mariam, hebu tufanye Uislamu wetu ukae sehemu nzuri. Nikubalie ombi langu. Sio kwamba eti mimi nakupenda. Hapana, bali nakuhitaji. Na kukuhitaji wewe mke wangu. Sihitaji kwamba eti labda tukutane tu. Nahitaji kwamba unaponikubalia basi tuifanye ndoa yetu kwa haraka sana, ili dini yetu isimame. Mariam, nitakwenda, nitakuthamini, nitakujali kama dini yetu inavyosema. Hatukuweza kupigania jihadi, kwa tusipiganie dini yetu kwa sasa tunavyoiona? Tusimamishe nguzo kwenye dini yetu. Mariam, njoo kwangu. Sio nakupenda tu, bali nakuhitaji vile vile uje kwa mama watoto wangu. Hebu mtambua basi uwezo wangu. Nakupenda na nakuhitaji. Nahitaji nikuoe. Mariam, mimi nakuhitaji. Nakupenda. Hebu thamini neno langu pia. Thamini neno wewe kukuhitaji. Thamini neno wewe nakupenda, ili dini yetu isije tukaidhalilisha.
Sawa, nimekuelewa.
Asante Mariam. Allah. Asante kwa kunikubalia. Asante sana. Je, utakuwa tayari kufanya kwa haraka sana hili swala ili uamini tena kwangu?
Sawa, niko tayari.
Allah. Asante Mariam. Naomba nifanye jitihada ili tuje kulikamilisha hili mapema sana.
Jana Obama anavyo akaniibia rafiki yangu. Kaja akaniomba bwana Mudi, naomba simu yako niangalie matokeo ya mwanangu. Nikamwambia haya. Mimi mwachia simu ile. Sasa leo naangalia kuna mtu anataka hela, nataka nimtumie ile hela nimtumie, naambiwa salio halitoshi.
Wewe bwana, Obama huyu Obama.
Obama yeye jana, yeye huyo huyo rafiki yangu.
Huyu jamaa lako?
Hapo 22. Sasa leo mimi nahangaika kumtumia mtu hela, naambiwa salio halitoshi. Inabidi tena niwasiliane naye huduma kwa wateja sasa.
Yaani wasiwasi wangu kwamba vipi? Password yako umeijuaje?
Namba mimi siniweka kwenye simu yangu hiyo nani kama lock ya kutoa nani password yangu, na ndio kwenye Tigo Pesa natumia hiyo hiyo.
Wewe amekukaribisha mjini.
Anikaribisha mjini. Mimi yule atailipa hiyo hela. Yule nikikutana naye lazima atailipa. Ama zake ama zangu nakwambia.
Wewe amekukaribisha. Hiyo ndo karibu mgeni.
Bwana jamani, mimi kuna jambo nataka niwaambie jamani.
Jambo gani tena?
Mimi nilivyolisikia yani yeye nimecheka sana. Kabolinho ameoa.
Jambo lipi? Kaburini.
Kabolinho ameoa.
Kaburinyo wewe namfahamu mimi?
Huyo huyo cha pombe ameoa.
Ucha pombe?
Eh.
Ameoa lini?
Siku mbili hizi zilizopita hapa katikati.
Na nani aliyomuoa?
Amemuoa mke wa marehemu Omari.
Marehemu Omari yeye na Atamweza huyo Kaburinyo na pombe alikuwa nayo?
huyo huyo nakwambia.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwani ulevi ndo mtu asioe au kwani pombe ndio imeoa au ameoa mke?
Shida huyo mtu mwenyewe rafiki yangu kila muda yeye kila day ile cha pombe.
Marehemu huyo alikuwa mcha Mungu.
Na pombe zile.
Eh?
Sasa hapo mtakuwa mnakosea. Unajua Mwenyezi Mungu ni fundi sana. Mwenyezi Mungu ni fundi, na Mwenyezi Mungu anapotaka kufanya jambo lake huwa analifanya bila dakika kutimu. Inawezekana amembadilisha mwana Kaburinyo kuwa mtu mwingine kabisa. Kuna watu wangapi leo wamekuwa watu wa ajabu, mwisho wa siku tunaona wamebadilika, wako misikitini, wengine wako makanisani. Watu wanasema fulani alikuwa mbaya bwana, sasa hivi amerudi katika bwana, amekuwa amebadilika kabisa. Atakuwa Kaburinyo bwana. Inawezekana Mwenyezi Mungu sasa ndo ameshamnyoosha, amekuwa mtu mwingine. Kwa hiyo muhimu kabisa, nyie tumuombeni dua yule mtu. Tuombeni dua Mwenyezi Mungu amjalie, amuendeshe katika njia iliyonyooka. Hilo ndio la msingi. Bwana, asalamu alaykum.
Wa salamu, vipi hali?
Safari vipi?
Safi, kheri kabisa.
Vipi bwana?
Bwana hapa mimi nimefika hapa sijamkuta bwana, ndo namwangalia angalia hapa.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakuja hapa hapa. Ndio bwana, ngoja tumsubiri. Lakini bwana hongera sana bwana. Nakupa mkono kwa pili.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi sana. Mimi nilipopata zile taarifa kwanza, nikasema bwana Mwenyezi Mungu kamuongoza huyu bwana. Kwa sababu umefanya jambo kubwa, kwa sababu wewe umemstiri mtu. Na kukumstiri kwake umefanya jambo kubwa, kwa sababu kwanza yule mtu ametoka upande wa pili. Sawa? Alafu wewe umemchukua, mimi sikuamini. Akasema bwana kabadilika kweli. Na kweli na kwa jinsi nilivyokukuta hivi leo. Si Mwenyezi Mungu akuongeze bwana. Mwenyezi Mungu akujalie sana.
Amin.
La msingi linalotakiwa bwana, ibada. Ibada swala muhimu, na wewe umuongoze mkeo katika swala. Ibada ndio kila kitu. Kwa sababu yule binti ulipomchukua umemchukua katika upande wa pili. Sasa kama umemchukua umembadilisha, umeweka katika swala mustaqima, basi natakiwa umuongoze vizuri. Umeona eh? Asisikie mpweke wewe pale sasa hivi wewe ndio mchunga. Mchunge vizuri yule mtu.
Nimekuelewa shehe. Nimekuelewa vizuri sana.
Mimi nimefurahi sana kwanza. Bwana mkuta kwenye vazi ukasema bwana kweli hajabibi. Kaingia mzima mzima kweli. Na wewe kuja hapa kuja kuchukua sijui nyanya, kitunguu, wewe usiwe shaka ndio inapotakiwa. Mimi mwenyewe nimekuchukua nyanya mwenyewe nanunua napeleka nyumbani. Wewe usijisikie vibaya kuchukua sijui nazi unabeba mwenyewe vitunguu unapeleka nyumbani. Hivyo ndio inapotakiwa. Mimi ndio naona hivi ndio kazi yangu. Nachukua mchele mwenyewe, nazi mwenyewe, na ndio nimekuja kuchukua.
Sasa haina shida.
Wewe sana bwana.
Haina shida.
Bwana mimi niwekee nyanya hapo fungu moja. Alafu nipe na pilipili hoho. Ila ungemhudumia huyu bwana huyo. Kwa sababu bwana ndo kawaida itakuwa ni mkatili.
Haya ustazi, karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Niwekee nyanya za 500.
Za 500. Za kuiva iva za mchuzi.
Za mchuzi.
Nimekuwekea zenyewe bwana ustazi.
Nashukuru bwana.
Na nini kitunguu unachukua?
Kitunguu nachukua niwekee na hoho.
Na hoho.
Niwekee na ndimu.
Na ndimu. Karibu sana. Nashukuru sana bwana ustazi.
Haina shida.
Karibu sana.
Basi kama vile basi.
Fresh. Haina shida.
Haya sawa sawa.
Basi mwamba haya.
Bwana.
Tutazidi kuwasiliana.
Asante shehe.
Ngoja niendelee kwa cheki hapa.
Haina shida.
Sasa mimi niwekee nyanya fungu moja.
Fungu moja.
Alafu utaniwekea na hoho hapo moja.
Na hoho moja.
Alafu na ndimu.
Na ndimu.
Najua mimi mtu wa ndimu ndimu kidogo.
Sana nawaelewa bwana nyie.
Ndimu za yake shehe. Naam.
Sawa bwana.
Ulikuwa nampa hongera huyu bwana, bwana kufanya jambo kubwa sana huyu. Unaondoka hapa. Mwenyezi Mungu amnyoshee.
Kafanya maajabu gani tena?
Huyu kijana yule pombe huyu. Sasa hivi kabadilika. Allah atamfanyia wepesi.
Bwana ndio inavyotakiwa of course, yani watu ukishaelimika kama hivyo. Pilipili.
Pilipili acha. Kwa sababu nina vijana kidogo pale nyumbani itakuwa tabu.
Sawa sawa.
Ile inatosha.
Mimi nashukuru sana.
Basi inshallah basi tupo pamoja.
Haina shida.
Haya inshallah.
Haya ustaz.
Haya.
Unataka pesa au unataka nini? Hata kama natumia mimi kwa hela yangu. Wewe nani wewe nini? Usinipeleke peleke mimi na dini yenu bwana. Hapo nipeleka peleka na dini yenu. Bwana uniache. Kwanza nimeoa kwa bahati mbaya. Mimi nimeoa. Bahati mbaya. Tuache sisi kufanya starehe zetu, tuache sisi kucheza, fanye nini? Oh dini, oh dini, dini nini? Unaamua huko walipozidisha hizo dini, shughuli ngumu vile vile ya uba. Wewe unazungumza nini? Yaani tu watu watoe nyimbo tuache kucheza cheza mijimbo sisi. Wewe kwa sababu ya mijuba juba yako. Pumbavu. Tuambie si masuala ya mijuba. Wewe mjane. Wewe mjane. Wewe. Basi hana lolote. Nataka nyumba yenyewe tukuchukua. Nataka tu. Wewe unataka kuniua, uchukue nyumba. Hii nyumba uchukue. Uchukue mbwa. Mbwa. Fungua. Wewe mke wangu, baby, baby, wewe nini?
Subhanallah.